Wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo kuelezea wasiwasi wake kuhusu hali ya kisiasa nchini Tanzania na kuitaka serikali ya Marekani kuongeza juhudi zake katika kusaidia kupatikana kwa uhuru wa kidemokrasia nchini Tanzania. Wito huo umetolewa baada ya bunge la Umoja wa Ulaya kuorodhesha matukio kadhaa yanayokiukwa Tanzania. Ili kufahamu shinikizo hilo linaloongezeka linamaanisha nini hasa kwa serikali ya Tanzania, nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Sultan Mugeir.
Kwa inavyoelekea kwa sasa hivi, nafikiri watapunguza kidogo spidi ya mambo ambayo tunayaona hapa sisi kwenye usawa wa siasa zinazokwenda haraka haraka.
Kwa hiyo unadhani hili shinikizo kweli litaifanya Tanzania kubadili na kurekebisha mwenendo wake ama litazidi kuwaumiza wananchi kwa kuendelea kukandamiza demokrasia, kukiuka haki za binadamu na kuzorota kwa uhuru wa kujieleza?
Hapana, lazima kulikuwa na manong'ono fulani ya diplomasia yakiendelea mbele baina ya pande hizi mbili huko nyuma. Pengine sisi ilikuwa hatujui mpaka sasa hivi tunaona amezunguka tu kwenye mitandao, na bila shaka wasemaji wa serikali watasema kwamba hawana haki ya kuingilia haya mambo yanatuhusu sisi wenyewe ndani. Lakini hata mimi hapa nikijua muuza duka wangu ambaye ni mbia wangu nafanya naye biashara, nampiga mkewe, sendi tena dukani. Kwa hivyo nafikiri mbele mambo yatakuja kupungua, watakaa watajiambia wao wenyewe yanavyoendelea, kwa sababu mengi hayajulikani, yanajulikana yanatokezea katika maeneo ambayo yanatoka katika vyombo vya habari.
Baadhi ya wachambuzi wa kisiasa wameelezea kwamba haya matamko yanayotolewa na mataifa ya magharibi ni sawasawa na ukoloni mamboleo kwa sababu yanaingilia mila na tamaduni za wananchi wa Tanzania. Una mtazamo gani katika hilo?
Hapana, hapo nazungumza na ya mambo ya LGBT yanavyoitwa sasa hivi. Hakuna mtu ambaye anaona hilo ni sawa kwamba sisi tuwe tunanyanyua juu LGBT na kupenda wanawake wa sawa na wanaume na wanaume wa sawa na wanawake, na wao vile vile wangependa sisi tuwe namna hiyo. Kitu kilichokosekana hapa kati ni diplomasia. Unapotangaza kwamba utawakamata na watu wapeleke majina na utafunga minyororo, hicho ndio kitu wao nafikiri kiliwaudhi zaidi.
Kamati hiyo ya Baraza la Senate Marekani inataka pia Marekani ianze kuhakikisha uchaguzi wa mwaka 2020 unafanyika kwa uwazi na unakuwa huru. Hilo nalo unalizungumzia vipi? Je, Marekani tayari imeanza kukunjua mkucha wake kutaka kuingilia uchaguzi ujao wa Tanzania?
Hawatafika huko, lakini kwa kiwango fulani wanaweza wakaweka ustaarabu fulani utakaosaidia, kwa sababu katika haya marejeo ya uchaguzi uliotokezea wa hawa wabunge walioingia katika vyama, walioacha vyama vya upinzani na wakaingia katika chama tawala, tumeona bughudha nyingi sana za ajabu. Hata wao wenyewe ambao walikuwa wanasimamia kwa upande ule ambao wabunge walikuwa lazima wapewe kura na lazima washinde, waliona mambo mengine hayako sawa kuwafanyia wenzao. Nafikiri mambo kama haya yatakuja kupungua sana.
Ni Sultan Mugeir, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kama nilivyozungumza naye.
Hali ya kisiasa na haki za binadamu nchini. Katika waraka wake, EU umeitisha mageuzi kwa inachokitaja kuwa ni kupungua kwa nafasi ya umma kutokana na kudhibitiwa vikali kwa shughuli za mashirika ya kijamii, za watetezi wa haki za binadamu, vyombo vya habari, vyama vya kisiasa na zaidi dhidi ya wapenzi wa jinsia moja. Mwezi uliopita EU ilitaja kuwa haki za binadamu na utawala wa sheria umekuwa ukikandamizwa mara kwa mara. Katika azimio hili jipya, Umoja wa Ulaya umeikumbusha serikali ya Tanzania kuhusu jukumu lake na uwajibikaji wake chini ya makubaliano ya Cotonou wa kulinda haki, heshima na hadhi ya raia wote kwa hali zote. Basi kwa mengi zaidi imezungumza na mwandishi wa BBC mjini Dar es Salaam, Abubakar Famau, kwa mengi zaidi.
Tunaona kwamba kuna azimio ambalo limetoka kutoka Umoja wa Ulaya na umezungumzia mambo mingi sana kuhusiana na hali ilivyo ya kisiasa, hali nchini Tanzania. Lakini kikubwa tunaona kwamba azimio hili au maazimio haya yanalaumu kwa kiasi fulani kwamba kuna ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Tanzania, na hii wamesema kwamba ni tangu mwaka 2015 ambapo Rais John Pombe Magufuli ameingia madarakani. Mambo ambayo yameainishwa katika azimio hilo ni haki za binadamu, hasa kwa watu ambao wana mrengo wa kushiriki mapenzi ya jinsia moja na vile vile watoto kike ambao wamepata ujauzito wakiwa mashuleni, wanasiasa wa upinzani kufikishwa mahakamani mara kwa mara.
Sio mara ya kwanza EU kuzungumzia kutoridhishwa kuhusu haki za binadamu. Msimamo wa serikali ni upi?
Na ni Mapema sana kwa upande wa serikali bado hatujasikia taarifa yoyote rasmi, lakini kwa siku zilizotangulia serikali imekuwa ikijitetea sana ikisema kwamba haijashiriki katika ukiukwaji wa haki za binadamu na inatekeleza, inalinda sheria ya nchi, na ikijaribu kusema pia vile vile kwamba Tanzania, hasa tunapokuja kuzungumzia masuala ya watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja, kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina imani yake, watu wake wana tamaduni zao, na tamaduni za Watanzania ni kwamba hazitilii mkazo ama hazifurahii mapenzi ya jinsia moja, lakini watawaheshimu, lakini vile vile watapenda na wao wakija nchini Tanzania waheshimu tamaduni za Watanzania. Taarifa hizi tayari zimegusa wengi sana nchini Tanzania, zinasambaa katika makundi ya mitandao ya kijamii. Watu wanaonekana kuguswa hisia zao, hasa wanapoona kwamba nchi yao ama serikali yao inalaumiwa kwa namna moja au nyingine. Lakini tunaona vile vile kuna viongozi baadhi ya wanasiasa, mathalan aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Balozi Hamisi Kagasheki akiweka katika mtandao wake wa Twitter. Kikubwa ni kwamba anasema hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kulaumiwa kwa kiasi hiki, lakini akatoa ushauri wake kwamba nchi isikurupuke kutoa majibu, na iwapo basi kutakuwa na majibu yoyote, majibu yawe yafanyike katika njia ya kidiplomasia. Wakutane na hawa ambao wametoa tamko hili, wakae waweze kuangalia ni maeneo gani ambayo wanaweza kuwafanyia kazi kwa pamoja.
Kumezuka mjadala mkubwa baada ya mjumbe mkuu wa Umoja wa Ulaya Tanzania Roland van de Geer kurudi Brussels ghafla. Je, kumekuwa na hatua yoyote baada ya hapo kwa misingi ya hayo mashauriano kati ya pande hizo mbili?
Na kumekuwa na hatua za mazungumzo baina ya Tanzania na nchi kadhaa ambazo hapo awali zilionyesha kutoridhishwa na baadhi ya misimamo ambayo imekuwa ikichukuliwa na viongozi wa serikali.